Shanteli rafiki yangu, jana nimezungumza na wakili na nimezungumza naye kwa undani kabisa. Nimemweleza yale yote ambayo nayajua na nimempatia vile vithibitisho vya sauti ambavyo nilikuwa navyo, kwa sababu kwa shangazi hakuna kamera. Baba hakuwahi kufanikiwa kufunga kamera katika ile nyumba. Nilijua nitapata chochote ambacho kingeweza kumweka shangazi hatiani, lakini bado amesema vithibitisho vile vya sauti havitoshi. Sasa hapa nafikiria namna gani ya kuweza kupata video ya shangazi kabisa, kwa sababu wanadai sauti zinaweza zikapikwa na zikafanana na yule mtu ambaye unataka hukumiwe. Ndio maana nimekuita rafiki yangu uweze kunishauri japo mambo mawili matatu. Yawezekana unachonishauri kikaweza kunifaa na tukaanzia hapo. Pole kwa kukusumbua na matatizo yangu, lakini sina namna. Tulia rafiki yangu, tulia, hakuna tatizo. Ulishapata sauti. Amesema ni vithibitisho visivyotosha, si ndio? Hakuna shida. Ni itabidi mmoja wetu aende hospitali akazungumze naye, na safari hii itakuwa ni mimi nikazungumze na huyo shangazi yako. Ni mpaka tumtie hatiani, haiwezekani, kwa sababu bila sivyo hatuwezi kumkamata, na tukimtia hasira ni lazima ataropoka tena. Na mimi nitakwenda na secret camera, nitamrekodi na utakuwa umepata vithibitisho. Kwa hiyo rafiki yangu, ondoa shaka kabisa katika hilo. Mbona mambo yatakuwa sawa? Mbona mambo yataenda vizuri? Cha msingi mpigie Marco, zungumza naye, kwa sababu mimi nimezungumza naye usiku wa jana, kasema baba afadhali kwa Jerumani ameanza kuonyesha dalili nzuri. Kwa hiyo zungumza naye ili kama kuna chochote muweze kumaliza. Yes, hapo umeongea vizuri kabisa Chantel. Hapo ni lazima tutamkamata, kwa sababu ninavyomjua shangazi yangu ni kwamba ni mtu mwenye hasira, ni mtu mwenye jazba, huropoka maneno bila kufikiria. Kwa hiyo ni lazima atayaropoka, na wewe utakuwa umepata vithibitisho ambavyo vitatusaidia kuanzisha kesi yetu. Asante rafiki yangu kwa kuja, kwa sababu bila wewe sijui ningefanya kitu gani. Na nakuahidi hili likishapita, baba akirejea nchini, mimi na Dorian sasa tutakuwa mume na mke, kwa sababu matatizo nitakuwa nimeyaweka pembeni, na nitahakikisha wewe na Marco mmekuwa kitu kimoja. Na kwa sababu nakupenda sana na sitaki kukuona umeenda mbali. Chantel, wewe ni rafiki wa kweli katika shida na raha, na sitoacha kukukumbuka siku zote, kwa sababu umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Kila nikijaribu kufikiria, jina lako ndilo ambalo linakuja katika akili yangu. Usijali kabisa rafiki yangu, nisipokusaidia wewe mama, nani ambaye atakusaidia? Ni lazima nikusaidie. Sara, tumetoka mbali. Mimi sikuchukulii tu kama rafiki, bali kwa sasa umeshakuwa ndugu yangu, tena ndugu wa damu kabisa. Acha wale undugu wa ubabaishaji, lakini wewe ni ndugu wa damu. Huwa unanisaidia katika mambo yangu, nami nitasimama na wewe katika matatizo yako. Huo ndo urafiki wa kweli, sio urafiki ambao ni wa kinafiki, umbea na kusengenyana. Huo hapana. Usingenipata hata kidogo. Ulisimama nami, nami nitasimama nawe. Basi hilo limeisha, na naona nirudi ofisini nikafanye kazi na niweze kuweka mambo vizuri kabisa, ili nianze mchakato wa kununua hiyo secret camera kwa ajili ya kumnasa huyu shangazi yako ambaye anajidai yeye ni mjanja kuliko watu wengine. Naona umerudi. Yeah, mbarikiwa sana. Na nimesema sitaki umpikie mtoto wangu. Sitaki uingie jikoni umpikie mtoto wangu chakula chako chenye nuksi. Umetoka wapi saa hizi? Mwanamke unatoka kazini, badala ya kurudi nyumbani uje ufanye majukumu, wewe una kazi tu ya kutembea. Eti mama, unataka mama mkwe afanye kila kitu, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Huyo Lari ambaye unamuona kwa sasa sitaki umpikie. Nitampikia mimi mwenyewe mama yake. Usije ukamlisha mwanangu sumu, kwa sababu nimegundua kuna dawa ambazo unamwekea, na ndio maana Lari mimi nikimwambia kitu huwa anisikilizi. Umesikia? Nisikie kwa makini. Nimesema sitaki umpikie mwanangu. Lari ni wa kwangu, nilimbeba tumboni, na mimi nimeamua ni kwamba nitakuwa nampikia mwanangu. Sitaki ushughulike na kitu chochote, utapika chakula chako ule, kwa sababu siko tayari kuweza kukupikia. Umesikia?
Hivi mama, mbona unazungumza maneno makubwa namna hiyo? Ukiulizwa kwamba mimi nilikuwa namwekea dawa, unajua dawa ambayo nilikuwa namwekea? Eti mama mkwe, kama umeamua kumpikia mtoto wako mwenyewe, mimi sijakukataza, na unajua siwezi kukukataza kwa sababu hilo ni chaguo lako ndani ya moyo wako. Kama unaona linakupa furaha, wewe fanya chochote ambacho unaona kwako kinakupa furaha, lakini usiwe unanisingizia mambo ambayo siwezi kufanya. Mama, nikikukosea adabu hata siku moja, nadhani hautozungumza na mimi. Na kuheshimu sana mama yangu. Weka heshima ambayo niko nayo kwako iendelee kudumu, kwa sababu pindi nitakapochoka, mama, utanichukia. Unaniona kama Andrea ni mpumbavu, lakini mimi sio mpumbavu hata siku moja. Na kwamba sio kwamba namng'ang'ania Larry eti hivyo, hapana, ni mapenzi ya dhati ambayo yameniweka hapa kwa Larry. Kwa hiyo unataka kusema mimi ndo ambaye namwekea mtoto wangu dawa? Anakuwa anazunguka zunguka tu, ndo mimi namwekea dawa? Kama sio wewe ambaye unamwekea dawa huyu mtoto kwenye chakula, inawezekanaje Larry akupende wewe kuliko mimi mama yake mzazi? Inawezekanaje kama hujaanza kumloga mwanangu? Ndo maana nimekataa hata nguo za mwanangu sitaki uzifue, kwa sababu utakapozifua, utakapotoa vijuzi, utaanza kupeleka kwa waganga wako, na mimi sitaki. Sasa sikiliza nikwambie tena, unisikilize kwa makini. Na tabia kumsisitiza mwanangu, unataka mwanangu ahame hapa nyumbani, unataka nife na njaa, unataka nife na njaa, na kuuliza mama, nakwambia kwa mara ya mwisho, nikikukosea adabu hautonitizama hata mara mbili, na unanijua vizuri kabisa. Nimeomba rehema za Mwenyezi Mungu ili niweze kufunga huu mdomo wangu, kwa sababu pindi nitakapoufungua nadhani hakuna mtu ambaye atakayenishika. Mama, kama umeamua unataka kumpikia mwanao, kila laheri, endelea kumpikia mwanao. Wewe ndo ambaye hutoweza kumloga, wewe ndo ambaye utampenda. Sisi wengine ni wapita njia tu kama ambavyo tupo. Na mama, sio majukumu hayo tu, yapo na majukumu mengine uweze kuyatekeleza. Kuna kunyoosha nguo, kuna kubrashi viatu, nako pia naweza nikamlogea hapo. Kwa hiyo kila laheri mama, nikutakie kila laheri. Mimi tena nashukuru umenipunguzia majukumu, kwa sababu kufua ni kipengele. Arthur, maisha humu ndani naona sasa yameanza kunishinda. Maua nimeshindwa, nimeshindwa kabisa. Sijui nikwambiaje. Nimekuambia mara ngapi? Tafuta pesa. Hivi Arthur, ulivyokuja ukaanza kunitongoza, si ndio? Uliniona mtoto mzuri Maua ukavutika na mimi. Nikakwambia Maua, sasa hivi niko single, ni mama ambaye nalea familia yangu mwenyewe. Nahitaji sapoti. Ukasema kwamba utanipatia sapoti. Hiyo sapoti kwako sioni zaidi ya kuja na sapoti ya kula. Mimi leo nimeenda kukopa vitu. Nimeenda hadi kwa jirani yangu ambaye sijamzoea kabisa. Nimekosa. Arthur, wewe ni mwanaume, inabidi ukatafute. Na kama hauna pesa, bora uondoke. Hii jumba inabidi imilikiwe na mtu mwenye pesa. Wewe ndugu yangu, mimi nimekushindwa. Kumbe ndugu yangu wewe mzee tu, huna mbele, huna nyuma. Si ndio? Uliona sasa umemwokota Maua. Nikakuleta ndani ya nyumba yangu, nikakuhifadhi. Na kumbe pesa huna.
Sikiliza nikwambie, eh? Pesa zipo. Nimechimba madini, nimechimba madini. Maua, utafurahi. Yaani hayo madini niliyochimba, nimechimba kweli kweli. Lakini sasa hayo madini mpaka sasa hivi hayajauzika, hayajauzika Maua, na kuhakikisha. Mbona yangekuwa yameuzika ungekula? Yaani ungekaa sehemu ambayo ni ghorofani, yaani hata kwenye haka kajumba kamlalo usingelala huko. Maua, sikiliza nikwambie, nivumilie tu kidogo, nivumilie mke wangu mpenzi, mimi nakupenda sana. Watu najua wanataka kutugombanisha, lakini hawataweza Maua, hawataweza eh?
Arthur, hivi unaniona kama mtoto? Maua unamwona sasa kama mtoto, unaweza ukamchezea vile unavyotaka. Nimegeuka toi. Umechimba madini, si ndio? Umechimba na kijiti, umechimba na kidole, umechimba na sindano ama na kitu gani? Kwa sababu nikikutazama hata nguvu za kushika ilo jembe huna. Hayo madini sasa niambie, nani ambaye ameenda kuchimba hayo madini? Maanake usinichanganye mimi. Ninachotaka ndani ya nyumba hii ni pesa. Huna pesa uondoke. Kabisa uondoke. Haiwezekani nikamwacha yule mwanaume ambaye yuko gerezani, nikamtumia na salamu, nikajua nimepata zimba.
Kumbe mwanaume mwenyewe pesa hauna. Yaani unavyoangalia tu na macho kama umepatwa degedege utotoni, unaonekana kabisa hauna pesa. Na mimi kukaa na mtu ambaye hana pesa siwezi, eh? Ni ugonjwa jamani, wauawe kwanza. Naanzaje mimi? Hivi unaniona Maua mtoto mzuri, napata wapi losheni ya kuweza kujipaka? Lipstick, wapi wanja? Eh? Unanionaje mimi? Nahitaji vitu vingapi? Eti we mzee.
Tatizo lako huna uvumilivu, uvumilivu ni sifuri. Yaani wewe unataka pesa za hapa kwa hapa. Unajua pesa za madini wewe, unajua namna ambavyo zinavyogawanywa gawanywa, eh? Unataka waniue, eh? Sikiliza nikwambie Maua, kama utakosa uvumilivu namna hiyo utakuwa kama chura wewe, utakuwa kama chura. Umewahi kuona chura namna ambavyo amebabuka kwa ajili ya haraka, na we naona ndoko unakokimbilia. Mimi nimeshakwambia yako madini ni ya kwako mama, yaani iko kitalu cha madini, ni cha kwako na kukabidhi, na nimekuambia hayo madini nikisha yauza na kukuoa na kuoa Maua. Huyo mwanaume ambaye unasema ni mwanaume sijui ni kitu gani, ni mfungwa, hata kusaidia chochote. Kaa na mimi Arthur, mimi ni mtu mzuri na nitakusaidia, utapata vitu vingi. Uwe na akili na kufikiria.
He, mama we, mama we, jamani bondia, mbona unanitafuta uchawi jamani, unanitafuta uganga jamani? Fatuma Kibadule nije nionekane mbaya? He, bondia, mbona umerudi? Umekuja kumtafuta Oto? Bwana Oto hayupo, yuko kazini kwake. Kama unataka bwana Oto, nenda kazini kwake, wacha kunifatafata na kunikera. He, bondia, hapa hakuna mamlaka wala hakuna sehemu yako. We nenda zako tu, nikutakie kila la heri bondia, tutakutana huko barabarani. Lakini pia bondia, mie namtafuta mfanyakazi wa kufanya kazi. Nafungua duka langu mie Fatuma Kibadule, unaona jinsi ninavyopendwa na baba mkwe. Hey, nilikwambia jamani, si mmoja tu kwa baba mkwe. Baba mkwe atetemeka huyo mpaka akakutolea nje, kakufukuza kama mwizi bondia. Eh? Sikiliza nikwambie, ukiwa unakuja kwa watu wakati mwingine uje kwa utaratibu, usije unakimbia kimbia. Eh? Labda ningekuonea huruma mie nikulaze hata hapo sebleni ama nikulaze nje wapi. Mlikuwa mnanifukuza mimi, sasa nakufukuza wewe. Toka nyumbani kwangu jamani. Nikiwa nafungua hilo duka nitakuita bondia. Hivi we unahitaji nikukomonde? Unahitaji nikukomonde? Eh? Nikuulize tu, unahitaji nikukomonde? Kwa sababu wewe umemchukua mume wangu. Nani amekwambia umchukue Oto? Ungeniachia Oto kule barabarani. Kwa nini alinitoroka? Yaani ametoroka baada ya mimi kuingia chooni. Anafikiri anaweza kuniacha mimi Rene. Eh? Nilishamwambia mimi sasa hivi hakuna mahali naenda. Mimi namng'ang'ania yeye. Kwa hiyo kama unamfukuza Oto na mimi unifukuze. Lakini kama Oto atakaa katika hii nyumba na mimi nitakaa. So unaniita bondia na nitakukomonda. Wacha kunitania tena, uniache kabisa. Yaani unanijua nikichanganyikiwa. Yaani polisi watakuja hapa na utakwenda hospitali utalazwa na hicho kimwili chako kimbaumbau. He, huyo baba mkwe hatakuwepo hapa. Na baba mkwe niking'ata tu hilo sikio, unafikiri atapona? Nilikwambia nimeua ng'ombe, siwezi kuacha kukuua wewe. Mama we jamani, njoo muoneni huyu jamani, anataka kunipiga Fatuma Kibadule tena. Unataka niende polisi, nikimbilie polisi sasa hivi? Kwa nini umekuja nyumbani kwangu unaniletea vurugu wewe? Una matatizo gani kwani? Nikuulize bondia, kwani ukiachwa hujui kuachika mwaya? Ngoja nikwambie, mimi mwenyewe nimekutana na huyu bwana kwenye pombe. Tukabebana msobe msobe, nilikuja kumtoa mwenzangu. Kwa hiyo namna ambavyo nilimtoa yule mwenzangu, naona na sasa hivi unanimendea mendea na mimi unitoe. Kwa taarifa yako, hapa sitoki na sing'oki, siendi mahali. Hapa ndo kwanza nimefika. Yaani nimefika tena, nimefika kweli kweli. Yaani Kati Lady, sijui niwe mwalimu, sijui niwe mtu gani jamani. Yaani nimechoka. Haka kajua kana waka, hata shilingi 100 sina. Lakini Kati Lady, zamani nina kipaji cha mafundisho, naweza nikafundisha na watu wakanielewa, nikafundisha mpaka watu wakanielewa. Kati Lady na uwezo huo, itabidi nifundishe, manake haya maisha yamekuwa ni magumu sana. Na Kati Lady sitaki kabisa nikakaa hivyo hivyo. Yaani nimetafuta shilingi 100 huku ndani. Kati Lady nisikufiche, sijashika hiyo shilingi 100. Eti wewe umeshika shilingi 100 wewe? Kweli nimeingia mwaka mwingine eh? Bila hata shilingi ndururu hata kidogo. He. Yaani sijui nikatafute hata kazi, sijui nikafanyaje yani. Kati Lady naona nitashindwa mimi jamani.
Yaani mimi Oscar, kila mwanamke ninayempata ni mikosi tu, ni mikosi tu.
Yaani hao wanawake wa siku hizi sijui wakoje. Yaani anaanza kukueleza vitu vingi, nikajua hata Waafrika ni tofauti na huko Amerika, lakini wapi, kila kitu ni the same. Hata huwezi kusema sasa unaweza ukatofautisha huku na kule, kila kitu kinaenda sawa tu. Jinga gani huu? Sasa itabidi nikatafute kazi kwanza. Na kaaje huu mji bila kazi? Oscar, haiwezekani. Eh? Sini watakuwa watanirudisha nyumbani. Nitaanzia wapi? Ninavyotafutwa, nilivyomtesa yule mwanamke. Lakini bado sijafika mwisho na sijakata tamaa. Nitarudi kwa ajili yake. Lazima roho ya kisasi nirejeshe. Haiwezekani anitese kiasi hicho. Kila nikikumbuka jina lake nasisimka.